Waombee dua marafiki zako wapite salama kwenye mitihani wanayopitia, mitihani ambayo hawakwambii.
Mkoi TV.
Wakati mwanasoka nguli wa zamani wa Brazili Ronaldo Gaucho alipokamatwa pamoja na kaka yake Roberto Assis kwa kosa la kukutwa na pasi bandia kusafiria kwa maana ya passport huko nchini Paraguay, kosa hilo lilipelekea kuzuiliwa katika gereza la usalama la Agrupación Especializada kwa siku 32. Wachezaji hao ni Samuel Eto'o kutoka Cameroon na Nelson Cuevas, nyota wa kimataifa wa Paraguay. Lakini kati ya hao wanasoka wawili, Samuel Eto'o tu ndiye aliendelea kumpigia simu kila siku jioni Ronaldinho ili kujua anaendeleaje na kumpa matumaini kuwa mambo yatakuwa sawa, jambo ambalo hata mama yake Ronaldinho, mkewe na ndugu zake hawakuwahi kulifanya. Baada ya kukiri mashtaka hayo, wawili hao walitozwa faini ya paundi 200,000 pamoja na mashtaka ya kisheria ya jumla ya paundi 27,000. Ronaldinho Gaucho alipomjulisha Samuel Eto'o, naye alimjibu kuwa usijali kaka, nitashughulikia kila kitu. Na baadaye Samuel Eto'o akatuma muamala wote wa pesa ili Ronaldinho Gaucho aachiwe. Kati ya marafiki zake wote mashuhuri duniani ambao walikuwa na Ronaldinho Gaucho akiwa kwenye kilele chake cha ubora wa soka, ni Mwafrika mmoja tu ambaye mara nyingi aliitwa nyani na mashabiki wa kibaguzi wa Kihispania na Kiitaliano, aliyesimama kando yake katika wakati mgumu wake. Marafiki wakubwa tulionao leo wanaweza wasiwepo katika kesho yetu, lakini kila wakati kutakuwa na rafiki mmoja ambaye atakuwa zaidi ya familia kwako. Urafiki wa kweli unajaribiwa kwa uwezo wa kusimama na mtu katika saa la uhitaji wake. Asante.
Mkoi TV.